Uso unakuja, uso unakuja namna hiyo. Praise the Lord. Inua mikono yako mshangilie Bwana tunapomsifu. Hallelujah. Amen.
Pigia Yesu makofi. Nataka kuona watu wakiwa na furaha kwa nyumba ya Mungu. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona mema. Nitamwimbia Bwana.
Hallelujah, hallelujah. Blessed be your holy name. Fungua kinywa chako, just open your mouth and just say a word before the Lord. Dear Father, we bless you and exalt your holy name, O God. We worship you, we bless your holy name, O God. Prepare our hearts to receive from you, O God. We love you and magnify your name, for because you are God who loves us so much, O God. We celebrate you, O God. We honor you, we worship you. You are such a wonder, O God. Receive honor and adoration, O Lord. Asante Jehovah kwa sababu unatupenda. And in Jesus' holy name we believe and pray.
Amen.
And the church said, let's put our hands together and celebrate the praise team as they come.
Amen. Tuwapigie waimbaji makofi.
We love you, we love you, thank you. Hallelujah.
Haleluya.
May we have our seats.
Tuketi tafadhali.
I thank God because of this wonderful Sunday service.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya ibada ya Jumapili ya ajabu,
And I thank God for each and every one of you who has come in the service today.
na pia namshukuru Mungu kwa sababu ya kila mmoja ambaye amekuja katika ibada hii.
May God continue to bless you
Wacha Mungu aendelee kukubariki
as we prepare ourselves for the coming of our Lord Jesus Christ.
tunapojiandaa kwa ajili ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Today, I want us to learn things that I want to go slowly
Leo nataka tujifunze mambo ambayo tutaenda kwa kasi ya chini sana,
because they are very important things that we need to know.
sababu ni vitu vya kimsingi sana ambavyo kila mwana wa Mungu yampasa awe anavijua.
We have been running up and down looking for possessions in this world.
Tumekuwa tukizunguka kila wakati tukitafuta vitu vya kumiliki hapa duniani,
But my heart has been yearning for us to learn something that we need to put in consideration.
lakini moyo wangu ulikuwa na tamaa kwamba sisi tujifunze kitu ambacho lazima pia tukiwe kitu cha muhimu sana.
When I was seated here, our church administrator was sharing with me some insights that I didn't know.
Wakati nilikuwa nimekaa tu hapa, msimamizi wa kanisa alikuwa ananiambia vitu ambavyo hata mimi sikufahamu.
I've just learned that former MP Kalembe Ndile is no more.
Nimejifunza tu ya kwamba yule ambaye alikuwa mbunge anaitwa Kalembe Ndile, maisha yake yamefika tamati.
And I'm just imagining,
Sasa hivi mimi nawazia tu,
after all these things,
baada ya hivi vitu vyote,
we normally say
huwa tunasema
you get an insurance.
utapata bima.
You can insure your car.
Unaweza weka bima kwa ajili ya gari lako,
You can insure your properties.
hata vitu ulivyo navyo unaweza vichukulia bima,
You can even insure your life.
hata maisha yako pia unaweza yachukulia bima.
But I've come to realize that all these insurances
Lakini nimekuja kugundua kwamba hii mitindo yote ya kuchukua bima
they are not permanent.
si vitu vya kudumu,
They are temporal.
ni vitu vya muda mfupi.
But what kind of insurance can we have that is not perishable?
Na je, tunaweza pata bima gani ambayo si ya muda mfupi?
The topic today,
Ujumbe wangu siku ya leo,
as you can see it on the screen,
pia unaweza angalia katika runinga ukaone,
the second coming of our Lord Jesus.
ni kuja kwa pili kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Brethren,
Wapendwa,
after acquiring resources,
baada ya kupata rasilimali,
after running up and down,
baada ya kukimbizana na mambo mengi,
our Lord Jesus Christ
Bwana wetu Yesu Kristo
is coming back.
anarudi.
And I want us to be very clear about that.
Na nataka tufahamu hii katika njia nzuri sana.
And as Christians,
Na kama Wakristo
we believe in the second coming of our Lord Jesus.
tunaamini ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo atakuja mara ya pili.
His return from heaven will be a personal, visible, and glorious event.
Kurudi kwake kutoka mbinguni kutakuwa ni tukio la kibinafsi na litakuwa linaonekana kwa kila mmoja, na litakuwa ni tukio ambalo lina utukufu wa ajabu.
A blessed hope for which we should constantly watch and pray for.
Ni tumaini ambalo limebarikiwa ambalo kila mmoja wetu yampasa kuombea.
He is coming personally.
Yeye anakuja yeye mwenyewe,
He is not sending an angel.
hatumi malaika,
He is not sending the Holy Spirit.
hatumi Roho Mtakatifu,
But he is coming in person.
lakini yeye mwenyewe anarudi,
And he is coming visibly.
na atakuja katika ile njia ambayo kila mmoja atakuwa na uwezo wa kumuona.
Even those who are blind today,
Hata wale wasiokuwa na uwezo wa kuona leo,
when he comes, they will be able to see him.
atakaporudi watamuona.
He is coming in person.
Anakuja yeye mwenyewe,
He is coming visibly.
anakuja katika njia ambayo kila mmoja atamuona,
And he is coming gloriously.
na anakuja katika njia iliyojaa utukufu.
And this is the blessed hope for every Christian.
Na hili ndio tumaini ambalo limebarikiwa ambalo kila Mkristo ako nalo.
Friends,
Rafiki zangu,
you may lose in this world,
unaweza poteza kila kitu hapa duniani,
but there is a blessed hope
lakini kunalo tumaini
that Jesus Christ, he is coming for his church.
kwamba Yesu Kristo anakuja kulichukua kanisa lake.
He is coming for his church.
Anarudi kulichukua kanisa lake.
When he comes,
Atakaporudi,
will you be prepared?
je, utakuwa umefanya maandalizi?
I've seen the church today.
Nimeona kanisa leo,
What they are teaching and their emphasis is about resources and riches of this world.
nimeona wameweka mtazamo wa mafunzo yao sana kwa rasilimali na utajiri wa duniani,
And the Christians are propagating that kind of gospel.
na Wakristo wako tayari kueneza injili kama hiyo
We are not concerned about the coming of our Lord Jesus.
bila kujali ya kwamba Yesu atarudi mara ya pili.
We are more concerned about what is happening in this world,
Tunajalishwa tu na yale ambayo yanatendeka katika ulimwengu huu.
which is good.
Ni nzuri,
But finally,
lakini tamati ya kila jambo,
what will you carry
utabeba kitu gani Yesu anaporudi?
when Jesus comes? I've seen rich people die.
Tumeona matajiri wakifa,
Some are buried
wengine wanazikwa
with what we call state honor.
kwa heshima na taadhima kuu.
Thank God it's a state honor.
Nashukuru Mungu wanazikwa kwa taadhima ambayo ni kali sana.
But what's the honor of God when you
Na je, heshima ya Mungu iwapi unapoaga dunia?
Friends, this is a reality
Ukweli ni huu, rafiki zangu,
that Jesus is coming for his church.
Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa lake.
And when he comes, will he find faith?
Atakaporudi, je, atapata imani?
Where is your faith?
Imani yako i wapi?
We leave church and move around from one church to another, from one pastor to another, looking for things, but not for Jesus.
Tunatoka katika kanisa moja tukienda lingine, kutoka kwa mchungaji mmoja hadi mwingine, tukitafuta rasilimali lakini si kumtafuta Yesu.
We are ready to listen on what God is going to do for us, but not what we are going to do for God.
Tuko tayari kusikiliza yale ambayo Mungu anataka kutufanyia, lakini hatuko tayari kusikiliza yale ambayo yatupasa kumfanyia Mungu.
But today I want us to look at the signs of the coming of Jesus Christ.
Leo hii nataka tujifunze kuhusu ishara ambazo zinaonyesha ya kwamba Yesu Kristo yu karibu kurudi.
Thereafter,
Na baadaye
I'll teach you about rapture.
nitakufunza kuhusu unyakuzi.
That day, the glorious day that we are longing for.
Hiyo siku ambayo tunaitamani.
But I want us to look at the signs of the coming of our Lord Jesus Christ.
Ninataka tuangalie ishara za kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
And I want us to look at the scriptures
Nataka tuangalie maandiko
so that we can be able to tell, is it true Jesus is coming or is just a fallacy?
ili uelewe ni kweli Yesu yuarudi ama ni mafunzo ambayo yanapita na wakati.
In the Bible, in the book of Matthew,
Kitabu cha Mathayo.
I want us to turn there.
Nataka tuende katika kitabu cha Mathayo.
We are reading Matthew 24.
Mathayo 24.
I'll ask my brother to read from verse number 3.
Tutasoma kuanzia mstari mdogo wa 3. Mathayo 24, Biblia inasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa, matetemeko ya nchi kila mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Let's leave at verse 8 first.
Tukomee hapo mstari wa 8.
The Bible says,
Biblia inasema
Jesus sat at the Mount of Olives,
Yesu alikuwa amekaa pale mlima wa Mizeituni,
and the disciples came to him in private
na wanafunzi wakaja kwake faraghani
and asked Jesus,
na wakamuuliza Yesu,
tell us, when will these things be?
utuambie ni lini haya mambo yatatendeka?
And what will be the sign of your coming?
Na je, kutakuwa na dalili gani za kuja kwako?
You know, he was with them,
Alikuwa nao,
but they came to him.
lakini walikuja kwake.
Tell us,
Tuambie,
give us a sign
onyeshe ishara
when you'll be coming.
ambayo itakuwa inaashiria kuja kwako.
At that time, Jesus had not gone.
Na wakati huo Yesu hajaenda,
But the disciples were concerned,
lakini wanafunzi walikuwa wanasumbuliwa, walikuwa na wasiwasi, hawakutaka kukosa
were worried. They didn't want to miss when Jesus comes back.
wakati Yesu atakaporudi.
Even though at that time,
Ingawa huo wakati alikuwa hajaenda,
he had not left. He was still dining and eating with them.
alikuwa bado akula na kunywa pamoja nao,
But they were concerned.
lakini hili jambo lilikuwa linawasumbua.
But look at the church today.
Niangalia kanisa leo,
Jesus already left.
Yesu tayari ashaenda,
We are expecting him back.
tunatarajia arudi, lakini hakuna hata mmoja ambaye anajalishwa
But there is no one who are concerned of his coming.
na kuja kwake.
What we are concerned today,
Kila ambacho kinatusumbua leo
how rich
ni jinsi gani
will I become?
tutakavyokuwa tajiri.
We have left the mark.
Hapo tumeondoka katika njia.
We do all sorts of things
Nafanya vitu vya kila aina
to look for fame.
kutafuta umaarufu.
We lie.
Tunadanganya,
We corrupt our ways.
hata tunafanya njia zetu zinajaa ufisadi, hata tunaua
We kill to get things that are perishable.
ili tupokee vitu ambavyo ni vya muda mfupi.
We are not concerned as a church.
Sisi kama kanisa hatuna ile hali ya kujali.
Somebody came to me.
Mtu alikuja kwangu,
I pitied that person.
nilimuonea huruma.
Thank God he's not a member of this church.
Nashukuru Mungu yeye si mshirika wa hapa.
And he told me, Pastor,
Niambia mchungaji,
I've been praying.
nimekuwa nikiomba
I've been trusting God
na kumtumainia Mungu
for ABCD.
ili anifanyie vitu fulani.
But I've not seen them happening.
Sioni vikitendeka.
I've decided to take a break.
Nimeamua kuchukua likizo.
Taking a break.
Kuchukua likizo.
From who?
Sasa hii likizo unaniambia ni mimi nilikuandika.
Taking a break.
Nachukua likizo.
Friends, are we serious with God?
Hatunachukua likizo kutoka kwa Mungu. Sasa unaenda kwa nani?
May God have mercy.
Vitu vingine Mungu atusamehe.
We have belittled God.
Tumemfanya Mungu kuwa kitu kidogo sana.
We are comparing God with physical things.
Tunamlinganisha Mungu na vitu ambavyo tunaviona.
That if he cannot do this and do that, let me take a break.
Kwamba kama hawezi fanya hivi, nafanye hiki, acha mimi pia nijipe likizo.
May God have mercy.
Mungu atusamehe.
The disciples went to Jesus in private
Wanafunzi waliendea Yesu akiwa peke yake
just to get this revelation, to come in the knowledge of his coming.
ili wapokee huu ufunuo, ili wawe katika ufahamu wa kujua kurudi kwake.
And at that time, Jesus had not left.
Na wakati ule Yesu alikuwa hata hajaenda.
How much more should we seek him?
Na je, yatupasa kumtafuta kiwango gani?
Because he has already left.
Sababu tayari ashaenda.
Jesus gave a parable
Yesu alipeana msemo
of the 10 virgins.
kuhusu wanawali 10.
5 were foolish
Watano walikuwa wapumbavu
and the 5 were wise.
na watano wengine walikuwa wenye hekima.
It's a high time for church
Ni wakati mzuri kanisa
to emulate the wisdom of the 5.
kuchukua hekima ya wale watano.
Somebody sang that there's some small, small things that are making us get worried and leave the faith.
Mtu alisema kwamba kuna vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vinafanya tunapokuwa na wasiwasi tunaondoka katika imani.
Just because you don't have a job,
Kwa sababu hauna kazi.
so you say God is not there?
Nasema sasa kwa vile hauna kazi Mungu pia hayupo.
You want to compare God with a job?
Sasa kulinganisha Mungu na hiyo kazi,
Just because you have not eaten, you have not paid rent,
kwa sababu tu hujakula, hujalipa hata nyumba yako,
and you say now God is not there?
unasema Mungu hayupo.
May God have mercy.
Mungu atusamehe.
May church wake up.
Acha kanisa liamke.
All signs
Ishara zote
are leading
zinatuonyesha,
to the second coming of our Lord Jesus.
zinaashiria kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
And when Jesus will be coming,
Yesu atakapokuwa anakuja,
I've said he will come in person,
atakuja yeye mwenyewe akionekana kwa kila mtu, amejaa utukufu.
visible, and glorious. He is not coming to save the world.
Haji atikuokoa ulimwengu.
Salvation is now.
Wokovu ni sasa hivi.
When Jesus will appear in the skies,
Yesu atakapokuja kule angani,
he is not coming to save.
haji kuokoa mtu yeyote.
He is coming to rapture
Yeye anakuja kunyakua kanisa lake.
his church.
Can you get ready?
Si uwe ujiandae, uwe tayari.
From the scriptures you have read,
Kwa yale maandiko ambayo tumesoma,
the Bible says,
ile inasema,
we want to look at the signs.
nataka kuangalia zile ishara.
And these things were written before the signs started happening.
Na hivi vitu unajua viliandikwa kabla hata vianze kutendeka.
And I want you to tick if they are happening.
Na nataka pia uweke alama kama unajua vinatendeka.
If they are not happening, don't be worried.
Kama havitendeki pia usiwe na wasiwasi.
Wait until they start happening.
Ngoja vianze kutendeka.
I'm giving you a marking scheme
Nakupa ile ambayo utatumia kama ishara ya kuweka alama
to tell if for sure Jesus is coming back.
ili ujue kama kweli Yesu anarudi.
The Bible says,
Je, inasema hivi
verse 4,
mstari wa 4,
and Jesus answered them,
Yesu akawajibu,
see that no one leads you astray.
angalieni mtu asiwadanganye,
For many will come in my name, saying, I am Christ.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo.
If you have not heard, just write down.
Kama hujawahi sikia,
Haven't you heard that people are calling themselves Christ? Yesterday, but one, I was shocked.
juzi tu nilishangazwa hapa Kenya
In Kenya, there is a lady
kuna mama
who has decided
ambaye kwa akili zake ameamua
to marry the Holy Spirit.
yeye na yeye alioa Roho Mtakatifu.
And there was a man who was officiating that wedding.
Alafu kuna lijamaa pale ambalo linajiita linajua Mungu limesimamia ile harusi.
And there are people who came in the attendance
Na kuna watu pia wamekuja kuhudhuria harusi.
marrying the Holy Spirit. So the Holy Spirit is marriable.
Anaoa Roho Mtakatifu. Kusema ukweli, Roho Mtakatifu anaweza oa ama aoleke.
The Bible says,
Biblia inasema
see that no one leads you astray.
muwe makini mtu asiwadanganye.
For many will come
Maana wengi watakuja
saying,
wakisema
I'm the Christ.
mimi ni Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
There are many who will come.
Kuna wengi ambao watakuja,
But I want to challenge you.
lakini nataka kukutia changamoto.
There are many who are calling themselves Christ.
Kuna wengi ambao wanajiita Kristo.
Even in this country.
Hata hapa Kenya tu.
The late Ondetos.
Marehemu Ndeto pia
Calling themselves.
wanajiita kuwa Kristo.
If you have not heard,
Kama hujasikia,
it's coming.
na hivi vitu vimejaa, kama husikiangi wewe pia huko serious.
And if you have heard about it,
Na kama umevisikia, Yesu alisema
Jesus said, before I come,
kabla sijakuja
many will wake up
wengi watainuka
in deception.
katika uongo.
So, number one sign that Jesus is coming,
Ishara ya kwanza ya kuonyesha kwamba Yesu anarudi,
increase in deception.
uongo utakuwa mwingi.
Even today, leave alone the church.
Hata wacha tu kanisa leo tu.
Safaricom is telling us every day, be aware, there are many people who are conning us. Cybercrime is there. Deception is all over.
Safaricom inatuambia kwamba wizi wa mtandaoni umejaa, uongo umejaa kila mahali.
The other day somebody called me mom because ruler ilipotea. Alafu nikapata ka SMS, mom, ruler imepotea, tuma pesa kwa hii namba ya mwalimu. I'm mom today.
Mwingine akaniita mama, mwingine aliniita mama, mimi nikamuuliza siku gani mimi nilikuwa mama ya mtu.
Deception,
Uongo,
conmanship
hata utapeli
will increase.
utakuwa kwa kiwango cha juu.
I'm sorry to say this.
Pole, lakini wacha tu niseme hivi.
There are people who are eating our money here in the name of anti-corruption.
Na watu ambao wanakula pesa zetu hapa hata sasa ni wale wenye kamati inapigana na ufisadi.
You cannot win corruption.
Acha nikwambie, ufisadi hakuna mtu ambaye anaweza kushinda vita.
It must be there as a sign that Jesus is coming.
Lazima uwe kwa ishara kwamba Yesu anarudi.
And the church looked at me.
Kanisa naye limeshinda linaangalia.
Deception
Uongo
as a sign
kama ishara kwamba Yesu anarudi.
that Jesus is coming. Worse will it be if you are the medium of that deception?
Itakuwa mbaya sana. Acha niseme hivi, ole wako kama wewe ndio utatumika katika hii hali ya uongo.
Let us be ready
Acha tuwe tayari,
because Jesus is coming.
Yesu anarudi.
Number one, deception will increase.
Ishara ya kwanza, uongo utakuwa kiwango cha juu.
Two, the words of Jesus.
Pili, kulingana na maneno ya Yesu,
Verse number 6.
mstari wa 6,
And you will hear of wars and rumors of wars.
nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Have you heard of wars?
Hujawahi sikia hizi mambo za vita kila mahali?
Have you heard of wars? And have you heard of rumors of wars?
Najua umesikia uvumi wa vita.
You know, you may hear wars which are already happening. And the rumors of wars is those wars that are yet to happen, but they are about to happen.
Unajua unaweza ona vita ambavyo vinaendelea kama hivi vita vya Waisraeli na Wapalestina. Na kuna pia uvumi wa vita ambao unaonyesha kwamba kama havipo viaja.
God even helped us
Mungu hata alitusaidia
to bring Al-Shabaab to show you that Jesus is coming.
kuleta wale jamaa wa Al-Shabaab kuwaonyesha kwamba Yesu anarudi.
Rumors of war
Uvumi wa vita
and wars.
na vita vyenyewe utasikia.
You'll hear them. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
This is a sign
Hii ni ishara
that Jesus
kwamba Yesu
is truly coming.
ni ukweli anarudi.
How many people have heard of wars?
Wangapi umesikia vita?
And how many have heard of rumors of wars?
Na wangapi wamesikia uvumi kuhusu vita?
Where do you take it?
Wewe huwa unafikiria nini?
You take it lightly.
Unaona kama tu ni habari kwa Citizen.
It's a sign for you, a believer, that Jesus is surely coming.
Ni ishara kwa ajili yako wewe unayeamini kwamba Yesu anarudi.
Let me bring it back home.
Acha niirudishe katika hali ambayo unaweza ifahamu.
If it's possible, just add a bit of the rice. I think I don't want to strain. Even in our own houses,
Hata katika nyumba zetu
there was.
vita vipo.
You are thinking that it's about nations. The wars is not about the nations. Down there, the scripture says, and nations will rise against nations. Get the difference.
Na hapo chini ujue imeandikwa kwamba kuna taifa ambalo litainuka kinyume na taifa nyingine.
But the wars you are talking about and the rumors
Lakini vita ambayo tunazungumzia na uvumi wa vita
is the fightings that are happening within ourselves.
ni hivi vita ambavyo vinatendeka katikati yetu.
Brother against brother, sister against sister. Get to the news every day. You will see friends, relatives killing one another. Those are wars I'm talking about.
Wewe upate kwa habari wakati ambao watu wa jamii moja wanauana. Hivyo ndio vita tunazungumzia hapa.
People killing each other.
Watu wanauana.
If you're not yet dead,
Kama haujakufa,
God is giving you a sign
Mungu anakupa ishara
that Jesus is coming.
kwamba Yesu anarudi.
I knew very well as I'll be teaching this message, nobody will say amen.
Nilijua tu vizuri ya kwamba nitakapokuwa nikifunza huu ujumbe watu watakuwa wanaangalia tu, lakini midomo imezima.
I have never seen a doctor injecting a patient and the patient at the same time give me chips. You'll never hear that.
Sijaiona daktari akidunga mgonjwa sindano na huyu mgonjwa anasherehekea.
Friends, Jesus is coming.
Rafiki zangu, Yesu anarudi, ni kweli.
The wars and the rumors of wars,
Vita na uvumi na tetezi za vita,
if they have not caught you,
Kama hatujapambana navyo,
it's a sign that Jesus is coming.
ni ishara ya kwamba Yesu anarudi.
How ready are you?
Je, umejiandaa kiwango gani?
Or your readiness is just about making money?
Ama wewe ule wa kukimbizana na upepo wa pesa
And how many hairstyles do I need in a year?
na jinsi ambavyo utafuatana na mitindo ya nywele.
Praise be to God.
Na Bwana asifiwe.
Nations will rise against nations.
Mataifa yatainuka kinyume na mataifa mengine.
We have heard about Israel and Palestine, and we have heard about Al-Shabaab and whatever, the coup in Mali, whatever. People are raising up and fighting every day.
Tumesikia habari za vita za Waisraeli na Wapalestina kule Gaza. Tumesikia vitu vingi sana. Mataifa yanainuka, watu wanainuka kupiga vita.
Don't think those things are happening
Usikie hivi vitu vinatendeka
because somebody made a mistake.
kwa sababu kuna mtu alifanya makosa mahali.
It's for your good.
Ni kwa ajili ya wema wako.
You who is listening to me,
Wewe ambao unanisikiliza,
seated here or watching wherever you're watching,
umekaa hapa ama unatutazama popote ulipo,
it's for your own good. Get ready.
hii ni ishara ya kwamba uwe tayari.
Jesus is coming.
Yesu anarudi.
And when he comes, he is coming in person,
Na anaporudi, yeye mwenyewe anarudi
visible to every eye,
akionekana kwa kila jicho,
in glorious.
akiwa katika utukufu.
Where will you be?
Wakati huo, je, wewe utapatikana wapi?
Another sign
Ishara nyingine
which leaves me perplexed,
ambayo inanitisha,
and I want us to reason together with you.
nataka tufikirie, tusemezane pamoja na wewe.
I cannot understand this.
Siwezi elewa hii.
For nations will rise against nations, and kingdom against kingdom, and there will be famine.
Na kutakuwa na njaa,
Famine. Famine.
njaa,
And we are calling ourselves .com.
na tunajiita watu wa kisasa.
We have technology.
Tuna teknolojia ya ajabu.
Our grand-great-grandfathers used to go to the farmland with the horse. Today we go with the machines, but there is still famine.
Mababu zetu walikuwa wanaenda shambani na yale majembe ya kitambo sana. Na saa hii tunaenda mashambani na matrakta na kila kitu, lakini bado tuna njaa.
During those days, we didn't have things like pesticides.
Hatukukuwa na madawa ya kunyunyizia kuua wadudu.
Today we have
Leo tuna haya madawa.
famine.
Sasa njaa inatoka wapi?
Those days we didn't have any vocabulary in terms of greenhouses.
Hatukuwa na hizi vyumba ambavyo vinatumika kukuza mimea.
Today we have
Leo tuko navyo.
famine.
Bado njaa ipo tu.
Those days I remember,
Hizo siku nakumbuka
our great-grandfathers used to have many wives
mababu zetu walikuwa na kipawa cha kuoa wake wengi.
with multitude of children.
Watoto nao pia walikuwa si wachache.
Today you have family planning, famine.
Leo mtu anazaa watoto wawili na bado kuna njaa.
What is wrong?
Hata wewe ukiangalia shida ni nini?
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu hapa.
If we are boasting about technology,
Kama tunasema tuko na teknolojia
in the world today, we could not hear something called famine.
duniani leo, kusema kweli hatungesikia kitu kama njaa.
But why is it that it's still there?
Kwa nini sasa njaa nayo pia ni imeshika?
It's still there.
Bado ipo.
Because it has stuck there as a sign
Hii njaa imebaki pale kama ishara
to believers
kwa wale ambao wanaamini kwamba Yesu anarudi.
that Jesus is coming. Can you tap your neighbor and say, neighbor,
Angalia jirani yako, umguze, mwambie jirani,
are you still breathing?
bado unaishi?
Ask your neighbor, is famine in your courts?
Je, muulize kama njaa ishafika kwake.
Famine!
Njaa.
As a sign
kama ishara
that Jesus is coming.
kwamba Yesu anarudi.
I looked at that verse and I was laughing.
Najua niangalie ile andiko na mimi pia nikashindwa.
And then I was thinking, now, the time I feel hungry, then I should know that Jesus is coming.
Na nikakumbuka kwamba wakati njaa imenileta, kabla sijaenda kula nijue Yesu anarudi.
Then I was putting these two things together.
Nilikuwa naweka hivi vitu viwili pamoja.
No wonder sometimes we say we are going to pray and fast
Ndio maana hata wakati mwingine nasema tunaenda kuomba na kujinyima chakula
so that we can now move closer to God.
ili tusonge karibu na Mungu.
So famine is good.
Njaa pia ni nzuri.
It pushes us closer to God
Njaa hutusukuma karibu na Mungu kama ishara kwamba Yesu anarudi.
as a sign that Jesus is coming. Am I talking to somebody?
Na mtu anasikiliza hapa.
The other day I just heard about Congo.
Nilikuwa nasikia kuhusu nchi ya Kongo.
If there is any country that God is trying to show signs that Jesus is coming, is the country of Congo.
Kama kuna nchi ambayo Mungu anajaribu kuonyesha ishara kwamba Yesu anarudi, ni nchi ya Kongo.
You go to Congo, there is war.
Ukienda Kongo kuna vita.
You go to Congo, there is famine.
Njaa pia imekita mizizi pale.
Earthquake is in Congo.
Tetemeko ya ardhi iko pale.
Volcanoes are in Congo.
Na hata kuna milima hii ya kulipuka pia iko huko.
God is trying to tell these people, please get prepared. I'm sending my son.
Mungu anawaambia kwamba nyinyi mjiandae, mimi natuma mwanangu.
Friends,
Rafiki zangu,
let's reason together.
acha tusemezane.
How do you behave?
Je, utakuwa namna gani?
How do you normally behave?
Unakuwa na tabia gani?
I want you to look at me. Don't look down. Just look at me.
Sasa hivi mnaangalia chini, muangalie tu huku.
How do you normally behave when you are going through hardship?
Wewe huwa unajifanya namna gani unapopitia magumu?
Do you curse God?
Je, wewe humlaani Mungu?
Do you curse people?
Na laani kila mtu?
Do you blame shift?
Wewe una lawama zako unapelekea kila mtu mwenye unaona.
That time when you are going through tribulation,
Huo wakati ambao unapitia magumu,
that time when you are going through hardship,
wakati ambao unapitia nyakati ngumu,
allow me to move closer to you.
wacha nisonge karibu na wewe.
The time you go through hardship,
Wakati unapitia magumu,
God is speaking to you.
Mungu huzungumza na wewe.
God is telling you something.
Mungu anakuambia jambo fulani, uwe tayari, Yesu anarudi.
Get ready. Jesus is coming. I wonder why Jesus never said, when you see people eating, going to places, building houses, then know that I'm coming.
Nashindwa kwa nini Yesu hakusema kwamba ukiona watu sasa wanakula, wanajenga manyumba, watu wanakuwa watalii, mjue narudi.
But what are we preaching today?
Lakini tunahubiri nini?
We pastors, we preachers, that the sign to know that you are blessed
Sisi wahubiri naomba ishara kwamba umebarikiwa
is to have a big car,
ni kuwa na gari kama Hummer,
have things.
uwe na rasilimali na mambo.
So anytime you don't have things,
Wakati wote ambao hauna kitu mfukoni,
God is not with you. Go and pray.
unaamini ya kwamba Mungu amekuacha, unaenda kuomba.
Some of us, we say those who have small churches, you are not praying hard. You must have a mega churches.
Kuna wachungaji wengine wanasema kama huna kanisa kubwa, basi wewe pia ni kama Mungu alikuacha, lazima uwe na kanisa kubwa.
If you don't eat chapatis every day, then God has left you.
Ni kama huli chapati kila siku, Mungu amekuacha.
If you lose a job today, you have sinned.
Ati kama kazi yako utapoteza kazi leo, ati ni dhambi imefanya.
Friends,
Rafiki zangu,
Jesus never said when you see good things happening,
Yesu hakusema ukiona mambo mazuri yakitendeka ujue ninakuja.
know that I'm coming. But he said, when you see earthquakes,
Inalisema ukiona tetemeko ya ardhi
my friend, in our houses,
katika nyumba zetu,
we have earthquakes.
kuna mitetemeko ya ardhi.
If you are here
Kama uko hapa
and you are married,
na uko katika ndoa,
even if it's 1 year,
na ni mwaka mmoja tu,
Lift up your hand, I see.
Inua mkono wako nione.
You want to tell me there are no earthquakes in that house?
Nataka uniambie hiyo nyumba yako ardhi ya pale huwa haitetemeki?
And those who are yet to get married,
Na wale ambao hamjaingia katika ndoa
there are also earthquakes.
pia ardhi yao inatetemekanga.
And all these things, they are telling us, get ready, I am coming.
Na vitu hivi vyote vinatuambia uwe tayari, nakuja,
I am coming.
narudi.
You know, I thought Jesus could just do something simple for us to know that he's coming.
Nilifikiria kwamba Yesu angefanya tu jambo moja rahisi tu ili tujue anarudi.
And the best way he could have done it, maybe when he's about to come, he makes sure we have a stomachache.
Ya kwamba sasa akiwa karibu kurudi ahakikishe kila mtu anaumwa na tumbo.
And he has that diarrhea so that we all align to the toilet. And the toilet will become the church and he will pick us there.
Ai. Ili sisi zote tupange foleni ya kwenda choo, alafu hiyo choo tena inakuwa kanisa, tupitienge huko, ukitoka hiyo choo unapita ukiendanga mbinguni.
Because if it will happen like that, all of us will align.
Na kama itafanyika hivyo, kusema ukweli sisi wote tutaenda.
But it's not so.
Lakini haifanyiki hivyo.
God, through our Lord Jesus,
Mungu kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo
he has given us the secret and the signs that he is coming.
ametupa ishara ya kwamba anarudi.
Listen.
Sikia
Verse 8, just read again verse 8.
mstari wa 8, Biblia inasema hivi: hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
All these are but just the beginning of birth pains.
Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
For those who have gone to the maternity, I have never been there and I'll never be there.
Sijawahi enda katika nyumba, vyumba vya kujifungua.
The delivery room, maternity ward, I've been there severally. But I'm talking about the delivery room.
Vyumba, naongea kuhusu vyumba vya kujifungua.
Before the baby comes,
Kabla mtoto atoke,
there are signs. And all the lady said,
kuna kwanga na tu ishara ishara hivi.
you'll see signs
Sasa kuona ishara,
of the lady. Some will not even see it. Some will just be, I don't know what they do, but I hear that. I've never been there. So there are signs.
nasikia kwamba sijawahi ona, lakini nasikiaga wote wanakuanga mashujaa, lakini hiyo inakuanga ishara.
So all these things
Kwa hivyo hivi vitu vyote
are just but the beginning
ndio mwanzo tu
of the birth pains.
ya utungu.
In other words, all these things that you have mentioned,
Katika maneno mengine, hivi vitu vyote ambavyo tumetaja
they are preparing the way
vinaandaa njia,
of our Lord Jesus Christ.
njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
They are preparing the way.
Vinaandaa njia.
So if they are happening,
Kama vinatendeka,
know that Jesus for sure is coming.
jua kwa kweli Yesu anarudi.
And when you read through,
Na ukisoma ukiendelea,
you hear you will be delivered up to tribulations and in death.
inasemekana ya kwamba mtaachiliwa kwa mateso na vifo.
There will be hatred
Kutakuwa pia na chuki
for my name's sake.
kwa ajili ya jina langu.
Many will fall away.
Wengi wataanguka wokovu.
You know, this thing has been worrying me so much.
Unajua hii kitu imekuwa ikiniogopesha kidogo.
But the Bible has told me
Hii Biblia imeniambia
that many will fall away.
wengi watawacha imani.
This church is 5 years and some months.
Hili kanisa limekuwepo kwa miaka 5 na miezi michache.
And only the 5 years we have been here,
Na miaka 5 tu ambayo tumekuwa hapa,
all of you can tell
wengi wenu mnaweza sema
some have fallen away.
wengi wamewacha imani.
Am I talking the truth?
Ni ukweli.
So when those things are happening,
Hiyo vitu ukiona vinatendeka,
they should not worry you so much.
usiwe na wasiwasi sana,
Because they are just preparing a way
sababu vinaandaa tu njia,
for the Lord Jesus Christ.
njia ya Bwana Yesu Kristo.
I want to finish by saying this.
Nataka kumalizia nikisema hivi.
When Jesus comes,
Yesu atakaporudi,
will you be ready?
utakuwa umejiandaa?
Let's stop some small, silly things.
Tuachane na hivi vitu vingine vidogo vidogo ambavyo havina hata maana.
Let's focus on the giant.
Wacha tuangalie sasa jambo kuu.
And our giant,
Na jambo kuu
we want to appear with our Lord Jesus Christ in heaven.
tunataka tuwe na Bwana wetu Yesu Kristu kule mbinguni.
There are people even in this church,
Kuna watu hapa kanisani
they have decided to become the SGR
wameamua sasa kuwa ndio shirika la reli,
because all the wagon and the cargoes are carried on the SGR.
sababu mizigo yote hata ingine yenye juu inaenda wapi inabebwanga kwa gari la moshi.
So you are the one carrying people.
Sasa wewe na wewe pia vile uko mdogo hivyo umebebana na watu hata wengine ni wazito kukushinda, lakini umewabeba tu.
But you are carrying. Siwezi msamehe. Oh, and Jesus is coming.
Na hata wacha tu usisamehe.
Ah, huyo. Akienda hivi, mimi naenda hivi. Jesus is coming.
Yesu anarudi, wewe enda tu.
Hiyo church nayo inabo. Jesus is coming.
Yesu naye anarudi.
Wewe mama naye anakuwa tuna kanguo kamoja. Kwa kila Sunday, style ni ile ile tu. Jesus is coming.
Wewe hata na vitu ambavyo havikuhusu ujue Yesu anarudi.
Let us be focused
Wacha tuweke mtazamo wetu
on the things that matter.
kwa vitu ambavyo ni muhimu.
The foolish virgin,
Wale wanawali wapumbavu watano.
sometimes I wonder, my interpreter, sometimes I wonder,
Saa zingine unajua mimi hushindwa.
why did they keep themselves holy and virgin and they miss heaven?
Kwa nini hawa watu wawe wanawali? Sijui walikuwa wamengoja nini na bado wakakosa kwenda mbinguni.
When the bridegroom came,
Bwana harusi alipokuja,
the Bible says that their lamps were dry.
Biblia inasema kwamba taa zao zilikuwa zimekauka.
My friend,
Rafiki yangu,
the most important thing
jambo muhimu
in this world, in readiness for our Lord Jesus Christ,
hapa duniani tunapojiandaa kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo,
make sure.
hakikisha,
I wish you could understand my mother tongue. I'll have said those words in my mother tongue.
natamani ungeelewa lugha yangu ya nyumbani, ningesema kwa hiyo lugha,
But make sure,
lakini hakikisha
above everything,
juu na zaidi ya kila kitu,
your lamp
taa lako
don't go dry.
lisiwe bila mafuta,
Because the bridegroom is coming.
kwa sababu bwana harusi yuaja.
The hour we don't know.
Wakati ambapo atakuja hatuufahamu,
But we are certain all the signs are telling us Jesus is coming back.
lakini tuna uhakika ya kwamba ishara zote zinatuonyesha Yesu anarudi.
Make sure you have enough oil.
Hakikisha mafuta yako ni ya kutosha.
And how do you get enough oil?
Na je, utayapataje haya mafuta ya kutosha?
You'll get them at the petrol station.
Utaenda ununue pale Shell.
And what is our petrol station?
Na Shell yetu iko wapi?
It's in the household of faith.
Iko katika nyumba ya imani.
Make sure you draw your oil every day and every hour. Have reserves because the time is coming.
Hakikisha ya kwamba unapata mafuta yako, unapata hata ile ya akiba, kwa sababu wakati unakuja.
Mimi na Yesu wangu kwa roho tu, hata nisipoenda kanisani, niko na Yesu wangu kwa roho.
Wengine Jumapili mnasema Mungu ako kila mahali, hata kwa nyumba yako.
And when that oil will dry,
Wakati hayo mafuta yataisha,
when Jesus has not arrived,
kama Yesu hajakuja
and you don't have any access to a petrol station,
na hauna njia ya kufikia kituo chochote cha kupata mafuta,
you'll dance to your own music.
hapo ndio utajua pia Mambo ni magumu.
Friends,
Rafiki zangu,
it is important to preach other things.
ni muhimu kuhubiri mambo mengine,
But it's very important to remind ourselves that you whether like it or not,
lakini ni muhimu pia kujikumbusha ya kwamba tupende tusipende,
Jesus Christ is coming.
Yesu anarudi.
And when he comes back,
Atakaporudi,
will he find faith in you?
je, atapata imani ndani mwako
Or what will he find?
ama atapata kitu gani?
I want you just to pause wherever you are.
Nataka tu ufikirie tu.
Bow down your head.
Inamisha kichwa chako,
And if there is anything
na kama kuna kitu chochote
that you see
ambacho unaona
might cause you not to see heaven,
inaweza kusababisha ukose kwenda mbinguni,
make just a personal evaluation.
hebu jikadirie mwenyewe,
Today we normally say, kuwa na mkutano na wewe mwenyewe. Have a meeting with yourself.
ujifanyie mkutano na nafsi yako
And look deeper in yourself.
na uangalie ndani mwako.
Is there anything
Je, kuna jambo lolote
that might cause you to miss heaven
ambalo linaweza kusababisha kukosa mbinguni Yesu atakaporudi?
when Jesus appears? And if there is any,
Na kama kuna jambo lolote,
just repent.
tubu.
As you bow down your head, just tell God to forgive you.
Unapoinamisha kichwa, ambia tu Mungu akusamehe,
Because heaven and earth will pass away,
sababu dunia na mbingu zote zitaondolewa,
but this word will remain.
na hili neno litabaki.
Don't rush for things.
Usikimbizane na vitu,
Rush for God,
kimbizana na Mungu,
and you'll be blessed.
na Mungu atakubariki.
As you remain bowed down your head,
Unapoendelea kuinamisha kichwa chako hivyo,
allow me to pray for you.
acha nikuombee.
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
thank you for reminding us
asante kwa kutukumbusha
that you are sending back your only begotten Son
ya kwamba unamtuma mwanao wa pekee aje
to come to take us home.
atupeleke nyumbani.
Help us, O God,
Tusaidie e Mungu,
that when Jesus appears in the skies,
kwamba Yesu atakapoonekana kule mawinguni,
we become part of that number
tutakuwa sehemu ya idadi ambayo itaunganika na yeye
to celebrate the glorious return of our Lord Jesus.
kusherehekea kurejea kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Help us, O God,
Tusaidie e Bwana,
that we may not miss heaven.
ili tusikose kufika mbinguni.
If there is anything
Kama kuna jambo lolote
that is causing us or making us stumble,
linafanya tunajikwaa,
Father, forgive us
Baba tusamehe
and cleanse us.
na ututakase
Make us whole
na ututengeneze tu watakatifu kikamilifu
in readiness of your Son, Jesus.
katika maandalizi ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
In Jesus' name,
Katika jina la Yesu tunaamini na kuomba.
we believe and pray. And the church said, and the church said, may God bless you.
Amen. Amen. Mungu awabariki.
May God expand you.
Mungu apanue jitihada zenu.
May God reward the work of your hands.
Mungu pia akaweze kuzidisha kazi ya mikono yako.
May we meet in the skies when Jesus comes.
Tukutane pale mawinguni Yesu atakaporudi.
Hallelujah.
Haleluya.
Allow me to bring in the church administrator.
Msimamizi wa kanisa tafadhali karibu.